Karibu tena ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Micky Mastory Online TV. Nipende kukushukuru wewe mtazamaji na msikilizaji ambaye umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu, na hata wewe ambaye bado hujasubscribe YouTube channel yetu, nikwambie tu bado hujachelewa. Bonyeza alama ya kusubscribe na ubonyeze hicho kialama ya kikengele ili uendelee kufurahia na kupata taarifa zetu. Uongozi wa timu ya Simba umetoa taarifa kwa umma kuhusiana na mshambuliaji wao Kibu Denis Prosper ambaye ametoweka na mpaka hivi sasa hajawasili katika kambi yao ambayo inafanyika huko nchini Misri, yani pre-season. Klabu ya timu ya Simba imetoa taarifa kwa umma kwamba klabu ya timu hiyo inawataarifu umma kuwa mchezaji wake Kibu Denis Prosper hajaripoti kambini kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa mwaka 2024/2025. Tunapenda kuwataarifu umma kuwa Simba tulimuongezea Kibu Denis mkataba wa miaka 2 zaidi utakaoisha Juni 2026 na kumlipa stahiki zake zote za kimkataba. Hata hivyo, mchezaji huyo amekuwa akitoa sababu kadha kadha zinazomfanya kushindwa kuripoti kambini. Kutokana na utovu huo wa nidhamu, Kibu Denis pia kutokana na utovu huo wa nidhamu, klabu itamchukulia hatua stahiki za kinidhamu Kibu Denis. Lakini pia haikuishia hapo. Kitu cha kushangaza, watani nao waliingilia, yani Yanga Sports Club. Afisa habari wa Yanga ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram Alikamwe akiandika, Agosti 4 pale Benjamin Mkapa kwenye kilele cha wiki ya mwananchi tutamtambulisha rasta wetu tuliyemsajili msimu huu kutokea Ulaya. Mimi na wewe ndugu mtizamaji hatujui kama kweli Yanga watamtambulisha Kibu Denis au mchezaji mwingine. Endelea kufuatilia Micky Mastory kujua mengi.